Yaani huwa ni hatari sana. Ni noma.
800 ngozi ya chui. Hela wamekupa nyingi sana hizo. 800. Anagombania bei. Mimi nitatoa hizi. Mimi bwana toa hizi. Kisha kanifikia kilele. Na mmoja anabeba. Beba bwana. Hey! Wewe mpango unataka kuja vingine, wewe unazidi kuangalia tu hivi. Unapata hasara ukoja kulaumu watu. Oh, wamekosa kunisaidia. So, sasa na wao hawana. Sasa watakusaidia kitu gani?
Yaani maisha sio ya kulaumiana sasa hizi.
Mfano kama hivi sasa. Utakaa unalaumu mtu. Mambo yamekuwa ndio kama imekuwa sasa, niseme imekuwa ni ukoo mzima. Hakuna walio mbele wala walio kwenda wapi. Wote ni yale yale tu.
Kila mmoja maisha analia nayo.
Sasa leo ukipata tatizo unalaumu, oh, mimi na fulani bwana hawakufanya hivi, nini? Oh, ye mkubwa wa kazi kwa nyumba yangu singekwenda. Na sasa singekwenda kwanza kabla hujapata hilo. Je, ushauri nilikuwa sikushauri? Unaniona mimi sifai.
Ndo mtu unatakiwa kujiuliza.
Sasa baada ya kuwa ule ushauri wangu uliudharau, matokeo yake simeyapata. Sasa baada ya
Yuko humo. Naona mkono anasema
bado nani hii? Bado sasa mambo yamekujia na sisi tuko hoi sasa. Hayo malaki tunapata wapi ya kukusaidia?
Ndo hapo sasa.
Hamuna. Sasa umejikongoja, umeuza mashamba, manyumba, umejikomboa tayari. Sasa lawama unaweka la nini? Kama zipo mbona watakusaidia? Kakara kakara mmeweka matatizo hapa hapa. Na mke wako hapa matatizo. Bwana tulikuja furu hapa tukakutania hapa. Mimi mdogo wako hapa.
Kwa tunajadili.
Kukuta tukaanza kujadili. Kukuta yule mama ndio amempeleka baba yake analipa pale hospitali shilingi 10,000. Na yule baba baada ya kumaliza shughuli zao wakaja mpaka hapo kunikuta mimi hapo nimekaa. We bwana, vipi namna gani? Nikasema bwana, hii ajali bwana, mwanao huyu bwana, mtoto wangu huyu bwana. Mtoto wako kweli kabisa? Nikasema jamani, sio wakudipu wala wakuuliza, wakujizalia mwenyewe watoto zako. Nikasema jamani, mkombe basi basi mkombe. Sasa mimi labda gharama yangu utanirudishia gharama yangu nimetoa hospitali. Nikaingiza mfukoni shilingi 10,000 yako hii hapa. Sasa na huyo wafanye tu wamlipe sijui kitu gani wamemnyang'anya, sijui na simu, sijui vitu gani, ndio wakaingia kusomba somba tu mahindi, ndio tuliko kwenye 5,000 akatoa. Nipo hapo. Je, huo msaada si kulingana na nafasi zenyewe jinsi zilivyo?
Kwa maisha yale pale uwezekano wa mtu kutoa laki.
Bwana.
Hata saa hizi tu mtu akikwambia laka laka bana toa 100,000, unaitoa wapi?
50 tu elfu peke yake, hizo 30,000 utazitoa wapi?
Ni tatizo. Jamu.
Asa nimekuja mimi hapa. Oh, nimekaa hapa. Sijaenda kwa mtu yoyote kuomba, lakini jibu alikuja anambia, omba omba mzee, omba omba. Nikamwambia naomba kwa nani kwanza? Unaniona kwanza napenda kukaa mwenye vigenge vya watu kakala kakala. Nani naye kwenda kumuomba omba vitu au hela? Nani? Kama ni michango zile za kunichangia. Wanakopiga Waislamu kule mipango, mimi nilikuweko. Sasa nengezikataa sema hii hapana.
Uganza wamechanga msikiti wa Uganza. Msikiti huu nilikuwa na swali mara kwa ndio msikiti wetu, wamechanga wameleta hela hapa. Labda hizo ndio omba omba yangu waliyeniletea. Wananiletea mimi sina habari. Sasa ningekataa